Na Simamia.com. Jina langu ni Uncle G na katika siku ya leo kipindi ni tabia bwana.
Yes, tuko Mwafrika, unaweza kaniita hivyo.
Nipo na mwenzangu hapa.
Leo tunaangalia tabia. Sasa sijui tuko na tabia za watu wakina nani hapa ambao tunazungumza nao. Hebu Uncle G tuambie leo tuko na kina nani leo hapa?
Mtazamaji, okay, mtazamaji, leo katika tabia tunazungumza na ndugu zetu hawa.
Ndugu zetu.
Ni ndugu zetu hawa.
Ndugu zetu tulizaliwa nao tumbo moja au kina nani?
Hapana, wengine tunazaliwa wote, inawezekana tunazaliwa wote kwa mfano, na wengine ni ndugu kwa sababu sisi wote ni Watanzania.
Ah, okay, kumbe. Ndugu, Watanzania ni ndugu. Watanzania wote ni wamoja.
Sasa kuna Watanzania wenzetu wamezaliwa Tanzania na wamekulia Tanzania, wengine walipata nafasi ya kusafiri.
Wenzetu wamezaliwa Tanzania, wamekulia Tanzania.
Sasa mimi nataka nizungumzie walioko nchini.
Nchini Tanzania, nchi ya amani.
Ehe. Sasa kuna ndugu zetu Watanzania wenzetu wanaitwa wana diaspora.
Diaspora hawa.
Hawa wako nje ya nchi na wana umoja wao, lakini kuna baadhi yao wenye moyo wa kuwekeza nchini Tanzania, wenye moyo na wanatuma mamilioni ya pesa, mamilioni ya fedha wakitaka kuwekeza Tanzania.
Wenye moyo wa kuwekeza wenyewe wanasema nyumbani ni nyumbani.
Lakini changamoto inayokuja ni kwamba wanapotuma pesa zile kwa ajili ya kuwekeza, wale wanaowaamini kwa kuwatumia fedha hizo kwa ajili ya kuendesha miradi wanazitafuna,
Wanazitafuna pesa,
wanazitafuna.
Wanatafunaje? Yani kama hivi, yani unashika kitu unaanza kula kula au unakitafuna au ah, okay.
Kutafuna pesa, Mwafrika tuelewane, kutafuna pesa sio hiyo,
Wanatafunaje?
wanakula bata.
Wanakula bata.
Yaani fikiria kwa mfano, mtu yuko Marekani, mtu yupo Uingereza au nchi yoyote ile,
Kokote, yani ili mradi yuko nje ya nchi ya Tanzania, si ndio?
anafikiria anasema, vijana labda pale Kabanga, vijana pale Ngara nilipozaliwa, vijana pale Kibaha, vijana Buguruni, Ilala, wapi, hawana ajira.
Kiba ya Buguruni kule Ilala, sijui Temeke, hata Kigoma wapi, mfano yani hawana ajira.
Hawana ajira. Anasema ngoja niwekeze labda kwenye kilimo cha parachichi,
Parachichi mfano yani.
nataka niwekeze kwenye labda
Labda kufuga hata kuku, labda ofisi fulani cha TV, redio
kufuga kuku au kufungua kituo cha TV, kufungua kituo cha redio, kitu yaani mradi wowote ule.
wote ule, hata kilimo kingine chochote.
Ehe. Sasa anasema huyu kijana hana ajira, ngoja nimpe nafasi, mimi niwe huku na pambana, natafuta pesa, natuma kule, nawekeza, baadaye ofisi ijiendeshe.
Hana kama ili maendeleo ikue, ijiendeshe.
Yaani kuna uwekezaji ule wa mwanzo, ukishawekeza ofisi ikishajulikana inaanza kujiendesha yenyewe.
Kujiendesha yenyewe.
Lakini huyu mtu anasema huyu jamaa ananitumia pesa mimi, acha mimi ni zitumie kwa matumizi yangu binafsi. Watu wanalewa, wanalewa, wanakunywa pombe, wanakula bata, starehe zote wanafanya.
Wanazitafuna, ni kama ulivyosema mwanzo. Wanakunywa, yani wanaenda wanalewea, wanaenda wanalewea chakali,
Sasa huyu mwaka wa kwanza unapita haoni maendeleo, anatuma pesa tu.
kaeka mamilioni yake.
Mwaka wa pili anatuma pesa tu, na wenyewe hawajishtukii.
Na hawa tuko wanatafuna tu pesa, alafu wanalalamika ajira hamna mtaani.
Inafika muda labda yule mtu anakuja Tanzania kuja kukagua miradi yake, anakuta kiwango alichowekeza na anachokikuta ni tofauti.
Na anachokikuta yaani hii ni ya kwangu au ni ya nani?
Anaanza kufikiria, anaamua pengine labda kuwatimua wale waliowaamini, lakini akishawatimua hawa wamempotezea imani na moyo wa kuendelea kuwekeza Tanzania.
Amewekeza kwenye maparachichi mfano yani watu wengine wanakosa ajira sasa.
Hasa kuna wengine ambao hawakupata hiyo nafasi kwa wakati huo, ambao wangepata nafasi baada ya ule uwekezaji kuendelea, wanakosa uaminifu na wale wana diaspora, kwa sababu wana umoja wao, wanapokuwa wakizungumza kule, bwana, mimi niliwekeza nyumbani hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku niliangushwa.
Wanakosa uaminifu. Sasa nani anapata moyo wa kuwekeza hapa tena?
Sasa unasema naenda kuwekeza, aisee, nakupa pole sana, nakushauri usifanye kitu kama hicho. Kwa hiyo wana diaspora kwa wakati mwingine tunaweza tukawalaumu kwamba hawawekezi Tanzania, lakini kuna hizi tabia za baadhi ya Watanzania wasio waaminifu, wasioridhika na vile wanavyopewa.
Tabia za watu, baadhi ya watu hivi, mfano yani wewe unatuangalia sasa hivi, yani wewe ndo umewekeza, alafu mtu anazitafuna pesa zako.
Hizi ni tabia, hizi ni tabia. Anatafuna kama panya, kama mchwa.
Yani kila pesa zikija mabajeti mengi anatafuna hela nini na nini, anatafuna nini, anakula.
Ikija nyingine, Ikija nyingine,
Alafu wewe yani wewe utajisikiaje? Utaendelea kuwekeza?
Unajua mtu anayewekeza huwa analenga kwenye faida, lakini tunajua anajua mwanzo atapata ugumu, lakini sio ugumu kama huo wa kutafuna pesa.
Hakuna mwekezaji asiyelenga faida. Ugumu. Basi awekeze hata mwaka mmoja, miaka miwili, aone matunda kila siku.
Lakini wewe kila siku unakula, umepewa nafasi wewe ya kuwa mtu mkubwa, unakula, sijui nini na nini, unakula.
Unakula. Unakula.
Yaani wewe
Na kibaya zaidi unenepi.
hiyo nayo shida nyingine hiyo.
Na kibaya zaidi unawili.
Sasa shida unajua iko wapi ndugu yangu Anko G? Shida ni kwamba watu wanaamini kwamba yule aliwekeza kwamba wanaamini zile wanazokula wanakula sio za kwao, za mtu, yaani kwamba wanamkomoa.
Ana hela nyingi. Sio za kwao. Ah, hapo umenishtua. Ina maana hawana, yani cha kwao wanataka mpaka wakianzishe wao.
Wanaona kama wanamkomoa.
Lakini cha kwao kilichoanzishwa na wengine hawataki kukiweka kama cha kwao.
Wanakitafuna, wanasema hii tunamkomoa, yaani mpaka jamaa mwenyewe ashindwe kuwekeza.
Mimi naona hii tabia ni mbaya.
Sasa wewe akishindwa na wewe unakaa wapi? Yaani akishindwa unakaa wapi? Si unakuwa mtu unakosa nani zile fursa.
Kibaka. Yaani hapo ukitoka hapo, unajua kama unakula pesa uzionee uchungu.
Unakuwa kibaka,
Ni sawa sana na mwizi. Mwizi anakuja kwako anaiba TV. TV yako inasimamia labda 500,000. Haoni shida ya kuiuza hata 20,000.
20,000.
Unaona?
Ana hata bure unaweza kaenda kuitoa.
Hata bure. Sawa? Lakini iko faida gani? Mwenzako amewekeza. Baada ya kuwekeza wewe unatafuna.
Unatafuna tu.
Ukitafuna baadaye anakutimua. Anakutimua na hujaweka misingi mizuri, kwa sababu hizi hela walio wengi hata wakisema wanazitafuna tafuna hivi hawafanyi mambo ya maendeleo.
Sasa sio wanakula bata, yaani wewe hujui wanakula bata hawa jamaa hawa, yani wanakula chakula ambacho yani hawajawahi kuwaza, wanakula yani leo, achana na hilo.
Wanakula bata. Kondoo kilo 3 30,000. Kondoo kilo 3 30,000.
Wanakula vijana wanakula. Yaani unajua, hebu tuwe serious kwanza, unajua. Yaani hapa unajua sasa tutanii.
Epo panchi moja 9,000.
Watu wanawekeza kwenye hii nchi. Sasa hivi wewe unapata wapi nguvu ya kula pesa ya mwanamume? Yaani mfano amewekeza mwanamume alafu wewe unachukua pesa mwanamume mwenzako unakula, yani unazitafuna.
Mwanaume mwenzio unakula. Zitawatokea puani hao
Kwa sababu kumbuka, wanasema malipo ni hapa hapa duniani.
duniani.
Kitakuja kukutokea na wewe siku moja, hautoamini. Hautoamini kwa sababu usitegemee wewe upande mahindi uje uvune mchicha.
Haiwezekani.
Alipo hilo. Ukipanda mahindi utavuna mahindi.
Mahindi utavuna mahindi tu.
Ukipanda dharau utavuna dharau.
Utavuna za
Ukipanda ujinga utavuna ujinga. Ukipanda wizi utavuna wizi.
wizi, utapeli, utakuwa hivyo hivyo yani.
Kwa sababu ukimfanyia mtu ubaya italipwa ubaya, ulipwa kwa ubaya.
Na wewe ubaya kwa ubaya.
Ile kauli ya wema sijui ulipwa ubaya ulipwa kwa wema, ile ni kauli tu ya kutiana moyo.
Wewe
Ukifanya ubaya utakuja kulipwa na ubaya, sio na yule unamfanyia, sio na yule.
Sio lazima yule.
Automatically mtu mwingine ambaye hata umtegemea anaweza hata akawa mwanao. Unachokifanya leo kinaweza kaishi miaka 10, 15, kikaja kikakutokea na wewe.
Kizazi hadi kizazi.
Lakini utasahau kwamba ulimfanyia mtu ubaya.
Alafu akitokea hutoamini.
Hautaamini, utasahau kwamba kuna mtu ulimfanyia vibaya, ulitafuna pesa zake ovyo ovyo, alafu ukisema sio za kwangu nakula, si za kwake, anatuma tu, jamaa hana kitu cha kufanyia.
Vile.
Hana kitu cha kufanyia, ameamua kuwekeza.
Sio kweli, sio kweli.
Serious. Ndugu yangu akoje hivi hawa watu tuwafanye nini watu kama hawa?
Sio kweli.
Yaani kama hawa tunawafanya nini?
Mimi kama mimi nasema hii tabia ni mbaya, ni mbovu kabisa. Lakini kwa mtazamaji, hebu tuandikie maoni yako kuhusu hii tabia.
Maoni.
Wewe unasemaje? Wewe unatuambia nini?
Tabia kama hii.
Tabia kama hii
Mtu ameamua kuwekeza kwenye labda amefungua labda bar.
kwenye nchi yake.
Alafu ile bar mtu kazi yake anakunywa tu yale mabia.
Au hoteli.
Mfano labda anakula tu kuku za pale mpaka zinaisha kila kitu, alafu jamaa anatuma hela zingine anakula anamaliza empty. Au mtu anaweka mtaji wa kufuga kuku, mtu anakula kuku wote.
Inasikitisha. Inasikitisha sana.
Anahonga.
Inasikitisha. Hapo kwenye kuonga, yani acha kabisa.
Mwisho siku.
Hiyo tabia, yani watu wa hivyo wanayo sana.
Lakini mtu anasema mimi fulani bwana, mimi nakula hela za fulani, jamaa si mwenyewe kajipendekeza.
Kajipendekeza mwenyewe
Anajipendekeza vipi mtu ameamua kuwekeza? Hebu tuone serious basi na maisha yetu.
kabisa.
Mnasababisha vijana wengine washinde kuaminiwa.
Watu wakose fursa.
Ndio maana kuna watu wametoka vyuoni wanasema hawana ajira, kumbe nafasi wengine mnakuta sio maprofessional. Hamjasomea iko kitu, umegewa tu kwa huruma, umegewa kwa huruma huruma, msimamie, mnasababisha watu wengine wanashindwa kupata hizo nafasi.
Alafu na hii, alafu
Hizi tabia.
Mwafrika niseme hapa, sio kwa Watanzania peke yao. Hata kuna watu wa nje wanakuja kuwekeza Tanzania.
Wa mipaka.
Yaani hata wazungu wengine wanakuja kuwekeza Tanzania. Na wenyewe wanafanyia michezo hiyo hiyo.
Kumbe sio Watanzania tu.
Yaani wakija hapa unafikiri Watanzania wanatafuna pesa za Watanzania wenzao tu? Yaani mwekezaji yoyote yule akiwekeza Tanzania kwa kuwawekea watu imani tu akawaweka pale na nini, akawa yeye hayupo, hajaweka msimamizi wake anayemwamini kutoka huko alikotoka, hatoboi.
Nje. Ni kweli, ni kweli. Unajua kwa nini? Wanachochukulia kwamba huyu sikaja kuwekeza, huyu si hela zake, tunakula zote mpaka aondoke, anawekezaje? Alafu ujue si wa Afrika sijui tuna roho mbaya sana.
Na hii inairudisha nchi nyuma pia.
Unajua kuna tukiona mtu fulani yuko juu huwa hatupendi, tunatamani yule jamaa mpaka apotee kabisa awe zero.
Hatupendi.
Yaani ndio tuna kitu ambacho sisi tunakitamani. Hivi tunamalizaje na hawa watu labda? Tunamalizana vipi?
Mimi naona kwa kumalizia ujumbe umewafikia. Sisi tufunge tu kipindi, kwa baadaye tutapitia maoni hapo tuone wamesemaje. Katika kipindi cha leo ulikuwa na mimi Uncle G, lakini sikuwa peke yangu hapa.
Ulikuwa na mimi Mwafrika ambaye tumekuonyeshea kipindi hiki mwanzo mwisho, lakini unaweza kuweka maoni yako hapo chini kwa hiki ambacho tumezungumza kwa wale wenye tabia za kutafuna pesa za watu ambao wamewekeza.
Napiga hii.
Kuna wengine ni watu wa Tanzania ambao wanaishi nje wamewekeza hapa, mnakula hela zao.
Wanawekeza Tanzania.
Wengine sio wa Tanzania, ni watu wa nje tu wamewekeza Tanzania, mnatafuna pesa zao.
Nakula.
Wengine sijui wa Tanzania hapa hapa wamewekeza Mekolelo, mnakula hela zao.
Nakula.
Yaani mnakula tu hela za watu.
Ni kula tu. Yaani mawazo yao ni kula tu.
Yaani nyinyi watu wa kula, kutafuna. Na nyinyi mtatafunwa hela zenu, namaanisha.
Tawatokea puani jamani.
Kwa sababu siku zote mtaliwa. Yaani kubali, ukila utaliwa, ukila vya watu na wewe vya kwako vitaliwa.
Ukila utaliwa.
Kwa hiyo msimu huu wa sikukuu tunawaambia kitu gani labda watazamaji wetu?
Mimi cha kuambia tuna habari njema njema sana kwamba unaweza ukatangaza biashara yako kupitia hapa kwetu kwa gharama nafuu sana ambayo huwezi ukaipata si Tanzania tu bali hata nje ya Tanzania.
Kabisa.
Huwezi kuipata fursa hii. Yeah.
Basi tuwakaribishe Simamia TV ukitangaza nasi. Namba zinapita hapo chini hapo.
Kuna namba hapo.
Unaweza ukachukua, lakini vile vile pia hiyo namba unaweza ukatuma maoni. Unaweza ukacomment hapo, lakini pia ukatuma maoni kupitia hiyo namba.
Na bahati nzuri ipo WhatsApp, ipo kawaida, unaweza ukatuma message ya kawaida, unaweza ukapiga simu masaa 24 ipo hewani.
Lakini msikate tamaa mnawekeza. Hawa vijana ambao wanatafuna pesa zenu sio waaminifu. Kuna wengine waaminifu wapo kibao tu. Kwa hiyo msikate tamaa, endeleeni kuwa na moyo wa kuwekeza nchini kwetu ili taifa liendelee kusonga mbele, tuone mabarabara, tuone umeme unakaa sawa, tuone maji yanatoka vizuri, tuone watoto wetu wanasoma sehemu nzuri, mashule, sijui mahospitali. Wekezeni jamani.
Basi tuwatakie wakati mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyopatikana hapa Simamia TV.
Shukrani sana.